Wengine wanajistiri kwa hii Ramadhani tu. Ikimaliza Ramadhani huoni hata shungi hulioni. Utapita humo utamkuta mtu kwa hapa nje kiuno kiko hivi, kila mmoja yuko, hakuna lolote linalokuwa. Msijidai uongo hapa baadhi yenu. Huu uongo huu. Hamjawa tayari? Kama mko tayari hivi sasa, hebu tupigeni tathmini, tutapata vipi wanawake angalau robo ya Zanzibar au nusu ya Zanzibar na miji mengine, wakija wakaitembelea Zanzibar waseme kweli wanawake wa Zanzibar wamejirekebisha.
Katika historia ya wanazuoni wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, jina la Sheikh Nyundo limebaki kuwa kumbukumbu ya urithi, msimamo na sauti iliyoyumba. Alikuwa zaidi ya mhubiri, alikuwa alama ya harakati za kurejea katika mafundisho sahihi ya dini kama alivyoamini. Sheikh Nyundo alizaliwa Zanzibar katika familia ya kawaida yenye misingi ya dini. Tangu akiwa mtoto mdogo, alionyesha upekee katika kujifunza Quran. Inasemekana alikuwa akitumia muda mwingi msikitini kuliko mitaani. Alianza masomo yake katika madrasa za kijiji. Alijifunza tajwidi, fikhi na hadithi. Walimu wake walimtambua mapema kuwa alikuwa na kipaji cha kuhifadhi na kufafanua dalili za haraka. Malezi yake yalijengwa katika nidhamu kali ya dini, jambo lililokuja kuathiri msimamo wake akiwa mtu mzima. Kadri alivyokuwa, alizidi kupanua wigo wa elimu yake ya Kiislamu. Alijifunza chini ya wanazuoni mbalimbali wa Zanzibar na nje ya Zanzibar. Kipindi hiki ndicho kilichomjenga kuwa mhubiri mwenye hoja nzito na msimamo usiotetereka. Alianza kushiriki mijadala ya kidini akiwa kijana mdogo kabisa. Hapo ndipo sauti yake ilianza kusikika hadharani. Jina Nyundo halikuwa la kawaida. Lilitokana na namna alivyopiga hoja kwa nguvu na bila woga, kana kwamba anagonga nyundo mezani. Miaka ilivyoenda, Sheikh Nyundo aligeuka kuwa mhubiri mashuhuri. Mihadhara yake ilijaa watu. Alizungumzia kuhusu maadili ya Kiislamu, kushikamana na Sunna, uadilifu wa uongozi, nidhamu ya kijamii na hata mambo mengine mbalimbali yanayohusu dini ya Kiislamu. Alikuwa wazi na mkosoaji wa mambo aliyoyaona yanapingana na misingi ya dini. Wapo waliomuunga mkono kwa nguvu na wapo waliompinga vikali, lakini hakurudi nyuma. Kutokana na msimamo wake mkali, aliingia katika mijadala na wanazuoni wengi. Baadhi ya mihadhara yake alizua mjadala mpana katika jamii. Wafuasi wake walimuona kama mtetezi wa kweli. Wakosoaji wake walimuona kama mwenye msimamo mkali kupita kiasi. Hata hivyo, alibaki kuwa mtu anayesimama juu ya kile anachoamini ni haki kwa mujibu wa uelewa wake wa Qur'ani na Sunna. Baada ya miaka ya harakati za dawa, Sheikh Nyundo alifariki dunia na kuacha pengo kubwa katika jamii ya Kiislamu. Kifo chake kiliguswa na hisia mchanganyiko, huzuni kwa wafuasi wake na tafaruki kwa jamii kwa ujumla. Mihadhara yake iliendelea kusambaa hata baada ya kifo chake, ikiendelea kugusa.